Hello my fan, I'm here, Mary Gicheha. Yeah, I'm coming back again. Na ninashukuru Mungu kwa masaa hii na dakika hii. Si kawaida. Acha tuwe tunashukuru Mungu sometime. Kukiwa kuzuri, kukiwa kubaya, tunashukuru aliyetuumba kwa sababu Mungu wetu ni mweza yote. Guys, I'm here. Nimefurahi. Leo nimefurahi na niko na furaha kwa sababu one thing, Mama Freddy alipatikana. Hiyo ndio ilikuwa shida yangu kubwa sana. Ilikuwa inanitia wasiwasi. And I thank God kwa sababu alipatikana. Kwa any condition yenye alipatikana nayo, alipatikana akiwa uhai. Hiyo ndio ya muhimu sana. And also I want to thank God for Senior Dave team. Although kuna mahali mnilikasirisha. Jana nilikuwa nasikia kama nitarusha ngumi kwa hiyo simu, nishikie huyo Dante, nirushe ngumi nigonge huyo Senior Dave mpaka wa respect Doro. Guys, wakati hii mission ilianza, sikuwatch hizo video wakati walianzia mara ya kwanza wakaanza kusema. Asubuhi ndio niliamka nikakuta fans wanasema Doro, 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 Doro akuje, Doro akuje. Nikapata most of the people fans wanasema Doro akuje, hapa ni Doro, hapa ni Doro. Na nilifurahia sana kwa sababu hata mimi nilikuwa ninaona hapa kweli hapa hanapatikana mtu ambaye ako na nguvu. Na and I thank God kwa sababu Pastor Joshua alifanya vile, walitia juhudi. And even Simeon, may God bless you Simeon, you are doing a good job kwa sababu Simeon ni yeye alikuwa anapiga masimu sijui nini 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 mpaka Doro akafika pale. Na wakati niliona Doro amefika, niliona mission iko successful kwa sababu pale hakukuwa na mtu yule angeweza kudeal na wale magaidi, only Freddy. Na kwa situation ya Freddy haikuwa inamruhusu vile. So nilifurahia sana na Doro akafika. Jana sasa kuna kitu iliniudhi. Kwanza mimi niongee kuhusu Dante. Dante, wakati unaongea, can you try to control your mouth? Usione kama sisi mafans tuko hapa. Tunaona kila kitu na tunachira, tunanyamaza. Wakati Doro amekuja kusaidia, amejitolea, akasahau na yale yote yaliyokuwa pale mwanzo, akasahau, akaona wacha niende nisimame na nyinyi. Na pale kwa gari wewe Dante unasema Doro anaropokwa. Doro anaropokwa na mnasahau Doro vile alibeba Senior Dave. Kani nyinyi guys mnakaa aje? Wacheni nimwambie guys, hata kama mtu ako aje, amekuja kukusaidia, ako kwako anakusaidia. Hata kuna mambo unaweza sikia akiongea, unafunga mdomo. Yes, unasikia hapa amenikosea, lakini unaangalia the other side, unaona huyu mtu ni msaada mkubwa sana kwangu, wacha ni siri. Lakini sio kuropoka, hata wewe unaropoka, hata wewe unaropokanga Dante. Wewe Dante unaropokanga sana. Kwa hivyo heshimu Doro. Kama sio Doro, kama sio Doro na Pastor Joshua. Wewe kwanza Senior Dave, hata wewe umenikasirisha sana. Senior Dave, hata wewe sio hivyo unagogaga na kupotea. Unagoga mtu na kupotea. Kama sio Doro, kwa hiyo hapo hiyo nguvu ya Doro ilikuwa msaada mkubwa sana. Na wacha guy tuseme kama mtu amefanya vizuri, ambiwe amefanya vizuri. Hata kama Doro ako aje. Hata kama Doro ako aje. Unakumbuka Doro alikuwa mtu mbaya sana pale mwanzo. Na wakati aliamua kuchange, alichange. Wacheni kukaa kama mnaruka ruka Doro hivyo niliona. Wakati mission imekuwa successful, mnakaa kama mnaruka Doro. Why Senior Dave? Wewe Senior Dave kwanza mimi nasikia wewe unaitwa kama brother yangu, lakini nasikia mimi kama naweza kupiga menya hunyo sana. Senior Dave first of all. Doro alikuwa na maplani mingi. Doro alikuwa na maplani. Tufanye hivi, tufanye hivi na inakuwa successful. Tufanye hivi, tufanye hivi na inakuwa successful. Lakini finally mnakuja sijui kusema sijui Senior Dave, ujue uko out of camera. Wakati kuna mambo mengine unafaa usiongee nini kwa kamera. Ati amemuua, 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 sijui nini. Unataka sasa kuwe aje?
Unataka kuwe aje? Doro amemuua, nitafungiwa sijui channel, nitapigwa strike. What all this, Senior Dave? Watu, wacha nikwambie kwanza Senior Dave. Sijui tunakusupport sana. Na sijui kama umesubscribe hapa kwa hii channel yangu. Ama young YouTuber, unafaa usubscribe Senior Dave. Senior Dave, mimi kuna huko ulikuwa unasema sijui, hey, nitafungiwa wakati pastor anaomba, even you don't have even any respect. Sio kukusomea na kusomea na kuambia ili hiyo kitu isijirudie tena. Wakati pastor amekuja kukusaidia Senior Dave, anaombea watu pale, wewe uko hapa kuambia guys, guys, mimi sitaki kum... Can you stop this, Senior Dave? It's so hurting. In front of man of God. Yani unakosa mpaka kale kaheshima. Senior Dave na Dante, ile vile mnaenda hamuendi vizuri. Simdanganyi, hamuendi vizuri, mbadilishe hiyo tabia. Respect the ati juu Mama Freddy amepatikana. Pastor alikuja na alikuwa na msaada mkubwa sana. Si aliokoa jabasi mmoja alikosa. Unajua huyo mtu angemalizia kuwa ni nani? Huyo hiyo roho moja iliokolewa na Pastor Joshua. Pastor Joshua amekuja lakini wewe Senior Dave lazima ubadilishe. Nilikuwa nasikia vibaya sana. Mpaka unakosa kuheshimu wale watumishi wa Mungu wako pale. Juu usipigwe strike. Si unajua ukifanya hivi unaweza pigwa strike. Why don't you control your Dante? Wacha kumulika hapo na unyamaze hapo. Wacha kusida ukisema tutafanyiwa hivi hakuna mtu hajui strikes inapigangwa. Hata kama Doro angeua jamaa, mbona ukuje kwa kamera kutuambia? Ati kutangaza ameua, sijui tutafungwa, sijui tutakaa aje, sijui Freddy kazi yake. Why all this? Nyinyi ni wale watu na Doro alikuambia. Doro alisema akasema nitafanya kitu. Yaani mlimfanyia vibaya sana na lazima muombe msamaha. Mlifanyia Doro vibaya. Doro anamwambia nitafanya hivi na msiniruke, msinigeuke. Mnaambia we do action. Senior Dave, juu Mama Freddy alionekana. Wacha nikwambie that is very bad. Mnafaa mu apologize kwa Doro. Hiyo kitu iliniuma sana. Iliniuma sana. Na tumambo twingi tulifanyika jana. Sitaki kumention yote kwa sababu kila mtu alijua. Alijionea. Mwenye aliwatch hizo video alijionea. Twingi. Wakati tulisema sijui watu fans, kwanza ni fans wanasema. Fans ndio wanasema Doro ya namba ya Doro iwekwe pale. Na namba ya Senior Dave ndio ilikuwa pale. Ya Senior Dave itolewe, ya Doro yes, itolewe ya Doro iwekwe. Senior Dave tunakuview unasaidika. Tuna like unasaidika. Wacha ya Doro iwekwe. Hata ye Doro ame support kwa ukubwa mkubwa, kwa nini ukubwa sana. Hakuna mtu hakuwa anafaa kufanyiwa supporting there. Pastor wawili kama vile tulifanya, mtu akatoa kile Mungu alikuwa amemsaidia atoe. So mambo ingine mimi nikiendelea kumalizia Senior Dave, kwa sababu you are our, sisi ni fan wako. Usituudhi. Mtu akikusaidia wakati mambo iko mazuri, wacha tusherehekee pamoja. Wakati iko mabaya, wacha tusherehekee pamoja. Lakini msianze kurushia mwingine ni fulani, kama sio fulani, kama sio fulani, hakungeenda hivi. Kwa nini? Kwa nini mnafanyia Doro hivyo? Ah, wewe mlinikasiriza vibaya sana. Mlinikasirisha vibaya sana. Karibu nipige hiyo simu. Guys, na msisahau kusubscribe Doro's channel. Wacheni tu subscribe Doro's channel. Mr. Duba, tumsubscribe. Hakuna mtu hata aliumia mguu. Mguu hata alikuwa anaenda na nini? Na ile kikitu. Alikuwa anasema mimi nitabeba Senior Dave. Nitambeba na mgongo. Nitambeba. Kwa nini alikuwa anasema hivyo? Kwa ile hii kitu iko ndani yake. Kwa nini wakati huyu mama amepatikana mnaanza kupiga Doro na kuonyeshana ni kama ni yeye anafanya mesi pale? Nyinyi na mpointi na hii samaki.
Nyinyi, Senior Dave na huyo Dante wako mbadilishe. Wewe Dante sana, wewe kwanza Dante, wewe ni mtu myoung sana. Respect Dollo kwa mission. Wewe hata ulikuwa unalia wakati Dave walikuwa wamegonjeka, ulikuwa unalia. Na still Dollo alikuwa strong. Ni venye hakuwa na otherwise. Kwa hivyo mnafaa mrespect nini? Mr. Dollo. Na mimi vile Simeon always anasema Dollo akuwe bodyguard wa Senior Dave, itakuja kumalizia hivyo. Hata kama wewe Senior Dave unaona Dollo ni kama hakuangi msaada. Kwa sababu Chape kama ni Chape, mungeenda Chape ya sahi angekuwa hospitali. Huyo Chape unapenda hivyo, hawezi akakufanyia kitu chochote. Hawezi hata ama Chape akae kama hapa kwa supporter. Unaona vile unaweka kiki, unasimamisha kikingi, unaweka kasapota hapa. Kakusapoti kikingi isianguke. Chape anafaa kuwe kasapota kadoro hivyo. Hata sio lilifa. Kasapota. Ana support hivi. Dollo akipigana anakuwa hapa nyuma ya Dollo. Anamsupport asianguke. Lakini usiweke Chape useme ati niko na bodyguard. Na si kwa ubaya, kwa sababu Chape sio strong. Dollo ni mtu strong, Dollo ni mtu anaweza handle thing. Dollo alikuwa kitu kingine kibaya sana, kwa hivyo ako na experience. So guys, subscribe to my YouTube channel, like, share and comment guys. I love you.